Wanao wangapi?
Wengi. Fika hata 10 na wengine
Ana watoto.
He.
mimi nimewajua siku ya msiba.
Kwa hiyo ana umri kama unaweza kukisia alikuwa na umri gani?
Kama miaka 39 kwenda 40.
Mm.
Ana watoto 10.
Watoto wamepishana mwaka, wiki mbili, wiki ngapi, huyu kajifungua, yule kajifungua, yule kajifungua.
Kwa
Sio wa mama mmoja.
hiyo akaanza kuumwa ndani ya huo mwaka.
Hapana.
Ndani ya huo mwaka akaanza kuumwa. Alikuwa anaumwa nini?
Kwanza alikuwa tukaenda tukipima ni malaria na UTI tu, vitu kama hivyo. Ndio vilikuwa vinamsumbua.
Mm.
Hapo kabla. Hivyo malaria na UTI, mara akasema mkono huu kama hasikii mawasiliano.
Mm.
Yaani kwamba huku chini yani haisi chochote. Hata ukimgusa hivi haisi chochote.
Mm.
Basi akaenda akatibiwa na Wachina huko, vikakaa sawa.
Mm.
Vilivyokaa sawa, hiyo siku akanambia kuna gari lake la mizigo, ana magari ya mizigo. Kuna gari limeharibika njiani huko msituni. Akasema mimi itabidi niende kule kwa sababu kuna space natakiwa zipelekwe.
Mm.
Akanambia lakini kwenye saa 9 usiku nitakuwa nisharudi. Basi akaenda. Alivyoenda huko wakati wa kurudi akapata ajali.
Mm.
Ila hakuumia, iliumia tu gari.
Mm.
Gari ndogo ambayo kaenda nayo ndo iliumia. Akarudi, alirudi asubuhi. Tena alirudi siku ya tatu yake. Sio siku ile, alirudi siku ya tatu yake asubuhi.
Mm.
Yaani hapo ndo akaanza kuumwa umwa, mara malaria, UTI nini. Alafu ikawa kama akitembea hivi kama anaburuza mguu mmoja. Sasa mwenyewe alikuwa hata hajijui, anasema itakuwa ni dawa zile ninazokunywa za mkono ndo zinafanya nakuwa mguu wangu unakuwa mzito, kumbe alikuwa na dalili za kuparalyze.
Mhm.
Nikamwambia hizo ni dalili za kuparalyze, mimi nilijua mapema kwa sababu ni mtu ambaye nishaishi naye. Akitembea sawa sawa najua, na akiwa na shida najua.
Mm.
Basi akaja yule shangazi yake akamfanyia fanyia dawa hapo, hajaenda hospitali.
Yaani kwa hiyo hapo hataki kwenda hospitali.
Hapo hajaenda hospitali.
Dalili zote hizo zinazotokea aende hospitali.
Yeah. Yule shangazi yake alikuwa ni anamwamini sana. Yaani alikuwa ndo kama Mungu wake, yaani hata mama yake hamuamini kama anavyomwamini shangazi.
Mm. Mganga huyo.
Na alikuwa akamcontrol hata kiakili, yaani alikuwa hata tukizungumza hivi, anasema usiongee kwa nguvu anasikia. Yaani mtu uko mbali eti asema anasikia. Hata mganga mwenyewe ukiongea huko hawezi akasikia. Basi hivyo. Kaenda, kaenda ndio hivyo akaanza kuumwa kabisa sasa waanze kupelekwa hospitali. Kwanza akawa anaenda mwenyewe, anaenda mwenyewe.
Mm.
Mpaka ikawa hatumii tena magari yake, anapanda bajaji kwa sababu ikawa hawezi tena kwenda mwenyewe. Na kilichokuwa kinanishangaza alikuwa hataki ndugu zake mwanzo wajue kwamba yeye anaumwa. Yaani alikuwa na imani kwamba nitajiuguza kidogo nitapona. Basi ikawa namuuguza tu mimi mwenyewe. Ikaenda mpaka nikasema peke yangu hapa mimi siwezi.
Kwa hiyo hospitali wakasema shida ni nini?
Hospitali.
Mm.
Hospitali akaenda akipimwa anaonekana tu na UTI, malaria hivyo. Saa ingine ambapo joto limepanda, hapo dawa tu za kushusha joto.
Alipima vipimo vyote. Vipimo vyote.
Alikuwa anapima vipimo vyote.
Vyote vikubwa.
Yeah.
Vipimo vyote vikubwa, HIV, sijui TB, sijui nini, vyote alikuwa anapima.
Kwa sababu mwanzo mimi ndo nilikuwa naenda naye.
Mm.
Alikuwa anapima vipimo vyote.
Mm.
Basi akaja dada yake. Huyo dada yake ambaye sasa hivi ndio yupo kitandani, hata kukaa kitako hawezi.
Eh?
Yeah. Alipokuja dada yake pale, ikabidi sasa ndugu ndo aamke sasa. Mimi nikamwambia mimi peke yangu siwezi, utakufa hapa niambiwe mimi ndo nimekuua.
Mhm.
Basi ndugu zake wakaanza kuja pale kumpeleka hospitali na kurudi, kumpeleka na kurudi. Yaani ukimpeleka hospitali, muda utakaomrudisha nyumbani hapo hapo anazidiwa, mnapanda tena gari mnamrudisha.
Kwa hiyo hospitali bado wanasema ni nini?
Mwisho huku mwisho mwisho sasa, baada kama mwezi mmoja labda atakufa.
Mm. Mm.
Ndo akaambiwa ana TB. TB ya mapafu.
Mhm.
Akaanza kutibiwa TB ya mapafu, anakunywa vidonge vya TB ya mapafu, mara figo imefeli.
Mm.
Aya, anatibiwa huku sijui figo imefeli, sijui ni nini, mara sukari.
Mhm.
Kwa hiyo maradhi yote yakamshambulia ndani ya mwezi mmoja, ndani ya muda mmoja.
Mm.
Yeah, hivyo. Mpaka ukafikia umauti, akapelekwa Mbeya huko na ndugu zake.
Mm.
Ya, umauti ukaenda ukamkuta huko.
Okay.
Wewe ukwenda Mbeya.
Mbeya sikuenda kwa sababu alikuwa hamna mtu wa kubaki nyumbani.
Kwa hiyo ulibaki pale nyumbani kwake.
Ya, nilibaki nyumbani kwa sababu pia kulikuwa na watoto ambao walitakiwa warudi shule, kuna wengine wako boarding, wengine kuna baadhi ya vitu havijakamilika ili warudi shule.
Mm.
Mm.
Mhm.
Ya, kwa hiyo ilikuwa mimi lazima nibaki pale na watoto ili nihakikishe wa kwenda boarding kaenda boarding, kaenda shule.
Mm.
Nihakikishe yule ambaye vitu vyake sijui madaftari nini hajakamilika, vitu vimekamilika na anaenda shule, namfungashia na mizigo. Siku atakwenda shule namfungashia na mizigo kwa mamako. Sababu wapo nyumbani.
Kwa hiyo hao watoto wake umesema wako zaidi ya 10 na kila mtoto ana mamake.
Ya, wapo wengi.
Sasa nikuulize, baada ya hayo tu, wewe mwenyewe umeshakwenda hospitali kupima kuangalia afya yako?
Tulipima kabla.
Baada.
Baada yani sasa hivi?
Mm.
Sasa hivi sijaenda.
Okay. Kwa sababu hujisikii kama unaumwa.
Hapana, sisikii kwa naumwa.
Lakini kabla hamjaanza mahusiano mlipima afya zenu?
Yeah.
Mlipima wapi?
Mm.
Mlipima wapi?
Ha?
Mlipima wapi?
Tulipima na vipimo.
Wapi?
Wapi mlipimia?
Nyumbani tulinunua vipimo. Tukapimia nyumbani.
Kwa hiyo jambo lilikuwa sasa, mbona wakati unatuhadisia pale kama vile ulibakwa, wakati mmetengeneza mazingira mpaka mnachekiana afya, alafu nasema nimeenda chumbani kaja kanishika na nguvu.
Yani badala ile siku, subiri sasa. Badala ile siku kupita mpaka asubuhi yake sasa ilivyofika, ndo akaniomba msamaha kwamba hakukusudia na nini na nini hivyo. Kwa hiyo hapo mimi nikawa na wasiwasi, hata pia alikuwa na wasiwasi kutokana na mimi hivi vidonda ambavyo niko navyo. Kwamba yeye pia alikuwa na wasiwasi kwamba labda mimi nina maradhi. Ndo tukapima hapo.
Mkatumia nini? Hivi vidude vya plastiki.
Eh, vile vya mkononi.
Kwa hiyo mkwenda hospitali nyinyi wenyewe kupima damu huku kubwa.
Mmetumia vile vya
Yaani mmetumia hivi plastiki. Kwa hiyo tangu siku ile wewe hujaangalia afya yako tena.
Niliumwa hapo katikati, nilipima. Hapo katikati niliumwa na nini? Typhoid. Ya, kwa hiyo ikabidi lazima nipime kwa sababu nilipima mara ya kwanza typhoid haikuonekana. Niliambiwa tu ni UTI kidogo, ukinywa maji itapona na nini. Ikawa bado nazidi kuchomwa chomwa humu kwenye mbavu. Nikaenda nikapima zaidi nikakuta ni typhoid.
Kwa hiyo wewe hujapima sijui hizo TB nini nini?
TB sijapima.
Sasa mimi nakushauri ukapime, kaangalia afya yako yote.
Kwani TB inaambukiza? TB ya mapafu. Na mimi najua ile ya kukohoa ndio inaambukiza. Ila ya
Sasa ya
Ni
mapafu,
kukohoa ni ipi?
vizuri upate ushauri wa daktari.
Sasa kwani ya kukohoa ni nini? Kwani mapafu ni nini?
ya mapafu yeye alikuwa hakohoi.
Mimi nakuuliza kwani TB ya mapafu ni nini?
TB ya mapafu ni ile ambayo inakula ndani kwa ndani.
Ndio na mimi nakuuliza wewe. Mimi nimesema hivyo simaanishi kwamba kuna kitu wanaweza kuambukiza, haja kuambukiza au hiyo TB yake inaambukiza ambukiza, lakini
Ila ni
Ndio.
story yako ni ndefu. Story yako ni ndefu. Huyo mzee ana watoto wengi sana, kazaa na wanawake wengi.
sana wanawake zaidi, watoto zaidi ya 10.
Alafu maisha yake yote yamekaa kimchongo mchongo. Alafu anaonekana mtu ambaye alikuwa hajijali kiafya. Alafu kingine pia juu ya hapo amekufa na changamoto nyingi sana za kiafya zisizoeleweka. Yani hapo mwishoni kama imelipuka yote. Kwa hiyo mimi ningekushauri kwamba ukaangalia afya yako full. Yani nikisema yako full na maana kila kitu. Tena usiende kwa hivi dispensary sijui zahanati.
Usiende dispensary, nenda kwenye hospitali inayoeleweka.
Nenda hospitali kubwa kabisa na useme story kwamba mimi kuna mtu nilikuwa naye aliumwa sana, aliumwa vitu vingi. Kwa hiyo nataka nihakikishe kila kitu changu kiko sawa. Sijui umenielewa?
Eh.
Hiyo ni kwa faida yako, lakini pia kwa watu wengine mbele, maana unaweza ukataka kuolewa tena ukapata mchumba nawe kumbe hujui. Lakini pia ukipima sasa hivi unaweza hicho kitu kama unacho au una ni sawa, unacho ukapata nawe ukajijua. Umeelewa? Kuna vitu vingi, sio watu wanafikiri ni HIV, kuna changamoto nyingi sana unaweza mtu akakuambukiza. Sijui umeelewa? Sio tu
Na sasa hiyo TB inaambukiza.
sio tu HIV, kuna mambo mengi sana. Sijui unanielewa? Vitu vingi sana mtu anaweza kuambukiza. Kwa hiyo nenda jiangalie ili unapoanza afya yako iko mbele kwanza. Si ndio?
Lakini anyway, hivi na anyway, maana hivi vitu vya kupimia nyumbani sidhani kama ni vitu vizuri sana.
Hamna watu wanachukulia poa hivyo vitu wenyewe navyo si wanavichokonoaga chokonoaga hawa. Hivyo vinachokonolewa. Na mimi siwezi, yani wewe huwezi kuanza mahusiano mapya na mtu ukatumia vile vidude kiukweli. Kwa sababu hata hivi vyenyewe vya wanawake wanatumia vya mimba vinazinguaga saa nyingine. Yaani wewe uko serious, nenda hospitali kubwa kabisa, tena hiyo hospitali asiwe yeye anamjua mtu, wewe umjui mtu. Maana watu wa mchongo wako chungu mzima siku hizi.
Hata mahospitalini wanawatengeneza.
Hata hospitalini kuna watu wa mchongo. Wanakuletea majibu hivi, kumbe kashaongea na mtu, kampa hela. Hataki kupima. Nenda pale sehemu wote hamumjui mtu, toeni damu kabisa, damu itoke na mfanye pamoja. Huyo mtu ndio yuko serious. Kwa hiyo wewe sasa hivi nenda kafanye hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mjane?
No.
Eh?
No.
No, vipi sasa?
Mjane. Hai.
Si umefiwa tena na baby?
Uh-uh.
Si alikutambulisha na alienda kwenu?
Hata kama.
Alienda kwenu. Mamako anamfahamu. Na wewe unafahamu, ndugu zake wanakufahamu.
Wale wa ukweli sio sana. Wanaojua ni mmoja mmoja. Hata mama
Okay.
Kwa hiyo kwenye msiba ukwenda kumzika.
yake alikuwa hajui. Nilienda.
Ulienda Mbeya kuzika. Kumzika baby.
Mm.
Kwa hiyo ulitambulika kama mjane.
Ah, ah.
Walikutambua kama nani?
Kama mtu.
Mtu?
Wewe sasa hivi ulikaa jumla muda gani kwake?
Mwaka tayari si umeisha, alikuwa bado wiki tu kadhaa.
Ifikie mwaka?
Mm.
Okay. Ah, sawa. Sasa hivi unafanya nini sasa?
Nipo tu kwanza nimetulia.
Na wapi nyumbani huko nyumbani?
Sio nyumbani, kwetu kwa mtu.
Kwenu kwa mtu.
Kwa mtu pale pale ulipokuwa unaishi. Ulikuwa unaishi wapi na bosi wako?
Tabata.
Tabata.
Kwa hiyo uko bado uko Tabata.
Mm.
Lakini kwa nani, majirani?
Sio kwa bosi wako huko.
Sio kwa yule, sio kwenye ile nyumba ya yule bosi.
Yeah.
Ni watu wengine waliokufahamu kupitia pale.
Mm.
Kwa hiyo ni kama wamekupa hifadhi au?
Eh.
Okay.
Kwa muda.
Una mpango gani sasa?
Mm.
Ulikuwa umelipwa hela zako zote?
Sasa mm.
Kwa nini?
Wamesema wakipandisha Dar es Salaam huku ndo watanipa.
Ah, kwa hiyo ndugu wa marehemu uliwaambia ulikuwa unamdai marehemu. Mishahara ya muda gani alikuwa hajakupa?
Mwanzo nilikuwa
Au mlikuwa mliacha sasa alikuwa alikuwa bado anakulipa sasa, si?
we eh, alikuwa ananilipa.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ulikuwa unapokea mshahara.
Eh, eh.
Na huku mna mahusiano. Okay. Kwa sasa una
Na kuna mdada mwingine akaja akanisaidia, lakini kila kwa sababu mimi pale kwake nilichofuata ni kazi, hivyo vingine vimekuja vya ziada. Yaani pale angekuwa hanilipi mimi ningeondoka.
Kwa hiyo motivation yako kubwa ya pale ni hela, kwamba yani alikuwa anakupa hela za ziada ya kazi, ya mshahara, si ndio?
Yaani pale alikuwa kazi ni kazi na vitu vingine ni vitu vingine.
Na kwenye vitu vingine ukawa unapata maslahi.
Eh.
Okay, mi naomba tumalizie hivi.
Yeah.
Naomba niseme kwa kumalizia.
Hii hapa ngoja kabla hujamalizia. Kwa sababu huyu baba hakuwa na mke, kwa sababu sisi huwa ni wakali sana wadada wanapoenda kwenye familia za watu alafu wakaenda kuanzisha mahusiano na hao wa baba wenye nyumba.
Mm. Ndio.
Kwa kesi yako naona hakukuwa na mke, kwa hiyo I don't know mkurugenzi wewe unaiwekaje? Huyu amechukua riski yake mwenyewe binafsi ya kwenda kufanya mahusiano zaidi ya mahusiano ya kikazi ambayo sisi tuliwaunganisha. Hayo mahusiano binafsi ni kama vile sisi hayatuhusu. Lakini ikiwa ni kwenye familia, umeingilia familia, yani pale hujamuingilia mtu.
Yeah.
Maanake mwisho wa siku ulikubali yule bwana alikufanyia alichokufanyia mpaka ukaingia na hujabakwa. Yaani mpaka mmechukua vidude mkapimana, sijui kama ni kweli mlipimana mkupimana, lakini story yako ukisikiliza vizuri hukubakwa shoga yangu. Mwanzoni ulikataa kwa sababu bwana alikuwa hajaongea kwa vitendo. Alivyoanza kukuletea vijora, vizawadi, viela, mwenyewe ukaingia line, si ndio?
Mhm.
Mkawa na mkapelekana hadi kutambulishana nyumbani, ukashindwa kutambulisha kwetu sisi ambao tumewakutanisha. Kusema jamani, sasa kuna mahusiano zaidi ya kazi yametokea.
Ni
Kwa sababu yule sio mume wa mtu, si ndio?
sasa tungemaliza kwanza mkataba, kazi.
Anyway, lakini nilitaka niseme hicho kwa sababu uwaga hatutaki picha ile ya familia, especially watu ambao wako kwenye familia kufikiri kwamba nyinyi tunavyowapeleka makazini malengo ni kwenda kutarget wanaume za watu au wanaume. Nafikiri hicho kitu kiko clear kwenye mikataba yetu. Tumekataza kufanya mazoea na wanaume za watu au hata mabosi wenu mnaoenda nao kujiexpose hivyo vitu. Sisi tunasema tunamaanisha kazi tu, na kazi ni hizo za nyumbani, kupika, usafi na malezi ya watoto kama wapo. So hivyo vingine ambavyo vinakuja kujitokeza naweza kusema ni kama viko nje ya huduma ambazo tunazitoa, na hasa pia na kwa wanaume, kwa sababu wako nafikiri tuna wanaume ambao pia wako single fathers, wanahitaji huduma. Na yani hicho sio policy yetu kabisa, kwamba unakuja kuchukua dada alafu kumbe target yako ni kuja kumgeuza dada awe mwanamke wako. That is not our policy kabisa. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka kieleweke hivyo.
Mm.
Sasa sijui wewe unamaliziaje?